JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ni mabibi na mabwana, na hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tunazidi kukupasha taarifa ambazo huwezi kuziona sehemu yoyote, lakini unaziona kupitia JPS Online TV na BR Camera akiwa ni Kelvin. Na leo tumekuja moja kwa moja kwao na Oprah ambaye ni video vixen ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, lakini tumemwona amepoa. Hatujui shida ni nini. Hebu ungana nasi mwanzo hadi mwisho jue sababu ilikuwa ni nini sana mpaka sasa hivi afanye kazi yake ya video vixen ambayo aliteka soko kwenye upande wa video vixen. Habari za saizi, harakati zinasemaje?
Oh.
Harakati vipi? Mbona unapoa sana, kinyonge sana? Kwa nini mtu ambaye anakuwa na vibe sana?
Hamna, nipo tu.
Okay, ndio yule mtoto ambaye tulikuwa tunamuona kipindi cha hapo nyuma, naona amebadilika, amekuwa.
Ndiyo, ndio.
Jina yake nani tena nikumbushe?
Fatma.
Fatma. Okay, nakumbuka mara ya mwisho kipindi ambacho uliweza kuachana kazi ya video vixen ukasema kwamba unaingia kwenye upande wa filamu. Hebu tuambie, na kuna kazi yote ambayo unaifanya. Sijui changamoto iko vipi au tuseme umekwamia wapi?
Hamna, nimechoka tu.
Ndio. Alafu ile kauli ambayo ulikuwa unaisema kwamba sijui ma video vixen ulikuwa umepoa lakini ndio umekuja moto, wajipange. Sasa labda walikuwa wanaanza kujitia attention kwamba moto ambao utakuja nao ni wa tofauti sana. Uliongea vile lakini ukasema kwamba umesitisha. Ulisitisha kwa nini?
Oh, nimechoka tu. Kwa hiyo nikiamua tena nitaanza kazi.
Ndio. Kwa hiyo unasema vyote viwili, kwenye upande wa video vixen na upande wa filamu kote umechoka.
Ndiyo.
Ndio, na hebu tuambie umeachana zote kazi mbili, hivi unafanya kazi gani au unajishughulisha na kitu gani?
Nipo tu mtaani.
Ndio. Kwa hiyo kuna kazi yote ambayo inakuingizia hela ukiachana na kazi ambayo umeziacha kazi zote mbili na unasema kwamba kuna kazi yote ambayo unaifanya. Labda unategemea ungefanya kitu gani ukija kupata fedha?
Mimi nina kazi. Ila mimi yani siitumiki. Nina watu wangu namtumikia kazi.
Kwa hiyo kuna watu ambao umewaajiri ambao wanakufanyia kazi. Na umeshajipata kwenye upande wa video vixen au vyanzo vimetokea kwenye hiyo kazi ambayo ulikuwa unaifanya hapo nyuma?
Hamna.
Ndio. Poa, safi sana, lakini tulitegemea kwamba hizi ngoma ambazo zilikuwa ni hit song tulitegemea kwamba tutakuwa tunakuona, lakini hatujakuona. Ni sababu ambazo umesema kwamba umeachana na hiyo kazi. Hebu tuambie ngoma ambayo aliifanya Nyago ya Naete Bebe wane aete unyuma ombele haete. Ilikuwa ni challenge ambayo alikuwa akimuonesha Dogo Zuu. Labda unahisi kipindi ambacho ile ngoma alikuwa anaifanyia challenge, kuna kitu gani ambacho labda unaweza ukamkosoa, labda alikuwa anaimba vitu ambavyo sio vya kweli kwenye ndani yake ile nyimbo au vipi?
Zina ukweli. Kwa zina ukweli sasa kiaje?
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni serious alikuwa amejazia nyuma Dogo Zuu.
Ni kawaida tu. Mbona yupo sawa tu, muonekano wake yani uko vizuri tu.
Ndio.
Kama hivyo.
Kwa una support kwamba kwa nyuma na wewe unamkubali kwamba ni kishepo.
Hapana, anaendana na mwili wake.
Ndio. Lakini mbona Nyago kama vile alikuwa anafanya kama vile labda alijua tu comment zitakuwa nyingi sana, kwa sababu akisema naete bebe wane aete alikuwa anamfanyia challenge kwamba nyuma amejazia, hapa mbele iko vizuri. Hebu tuambie labda ni ukweli au vipi? Kwa sababu mimi kuna watu wengi sana walidondoka na comment zao, walikuwa waelewi mazingira yamekaaje.
Mimi siwezi jua.
Ndio. Wewe si ni video vixen ule ulifanya hiyo kazi, ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kwako na unaelewa kwamba nikikaa kwenye seti fulani inakuwa imekaa kabisa, au pale kulistahili kuwa mtu fulani. Wewe unahisi labda angekuwa mtu fulani gani ambaye angefanya ile challenge ingekaa vizuri, ingekuwa imeendana na wimbo, idea ya nyimbo yenyewe?
Siwezi jua. Kwa hiyo kwanza yeye Nyago mwenyewe kwanza aliona Dogo Zuu anafaa pale. Kwa hiyo ndio maana alifanya nini naye challenge. Kama hivyo.
Yapo, najua wewe ni mwigizaji na waga unasema kwamba maigizo ambayo waga mnaigiza ni maigizo ambao watu wengine wanaishi, kama ni upande wa changamoto ya manyanyaso, labda kusota na maisha, yani kuwaso sana, mnakuwa mnaigiza maisha ambayo watu wengine wanayapitia. Kwa nini kwenye ile ngoma labda asingeweka uhalisia wa ile ngoma? Labda kuna ushauri hata mmoja wewe labda unaweza ukauongelea pale, labda angewekeza mtu fulani ambaye labda amejazia au vipi?
Sina ushauri yoyote.
Ndio.
Tokea.
Okay. Ya sawa, umesema kwamba wewe umeachana zote kazi na kuna watu ambao wanakufanyia kazi. Labda ni kazi gani ambao watazamaji wangetamani kuijua?
Hamna, sasa hivi mimi yani kuna rangua dumu za mafuta nani? Ndio wanaita ile sanse.
Ndio.
Ya, ndio ananiuzishia.
Wanakuuzishia ni nje ya kambi, labda Makere, labda Mvugwe au vipi?
Humu humu hivi.
Ndio. Na kwa mwezi unawalipa kama shilingi ngapi vile? Labda unawalipa kwa masaa, labda ni kwa wiki, labda ni kwa mwezi au vipi?
Wiki mbili.
Ndio.
Na kwa nini labda wewe, si unajua gisi mara nyingi sana wadada wa mjini waga wanajishughulisha na kazi mbalimbali, wanakaa kwenye hivi vibanda vya kuuza chipsi nini, wanatamba hata na mafuta. Labda tukizungumzia upande wa ndugu zetu Warundi nini, wanakuwa wanachukua kitu cha kawaida sana. Labda na wewe hujatamani, labda ilikuwa ni future yako, labda unaweza ukaingia na hizo dumu za mafuta mtaani au vipi?
Hamna. Mimi sijataka tu. Kwa kwanza nimeajiri watu. Kwa mimi mwenyewe nikijisikia hata leo nitachukua mafuta naenda kukaa hapo barabarani.
Lakini unaiweza, sio kwamba ukisema kwamba brand ambayo umeshajijengea jina ambayo umejitafuta sana na Mungu akakubless ukaja kujipata, au feel labda ukiingia mtaani itakuvunjia kama brand fulani hivi, labda watu watakuwa wanaona labda ndo ameaso sasa ameshazani amefilisika.
Hamna. Sio eti brand itashuka au nini.
Ndio.
Ile pale natafutia watoto wangu. Mimi mwenyewe kwanza, upande wangu kwanza mimi mwenyewe najitafutia pia natafutia na watoto wangu kama hiyo.
Ndio, na ungetuambia labda umejiingiza kwenye upande wa wewe kwa unauza mafuta au umewaajiri watu, labda ni kitu gani ambacho labda ulikiona kwenye upande wa video vixen au upande wa filamu ukaamua uachane navyo, labda ilikuwa vinakupotezea muda, labda kuna vitu ambavyo ulitakiwa ufanye lakini sema hujagundua tokea mapema.
Hapana, nimeamua tu. Yaani sijaacha lakini nimeamua kwanza nifanye nikae kwanza hivi bila kutumika kazi yoyote.
Ndio. Kwa nini usingetengeneza labda njia mbili, labda unaweza ukijitegemea sana kwenye upande wa kuuza mafuta, inaweza ukajikuta umetumia hela nyingi sana ukajikuta tena umerudi nyuma. Kwa nini usingetegemea njia, unacheza na miguu yote miwili?
Mimi kwanza nikwambie kwanza kifupi. Kuuza mafuta yaani na sidhani kama nitarudia nyuma.
Ndio.
Bado mimi nitasonga mbele.
Ndio. Pia nilisikia ule best yako ambaye ulikuwa mnashirikiana naye kwenye mambo ya nani ya video vixen, naye pia ametangaza ameacha kwenye BMP TV, naye ametangaza kwamba nimeacha hiyo kazi. Sijui labda mmeshauriana, labda mmegundua labda kunakuwa hakuna labda mafanikio yote ile kupitia kwenye kazi yenu.
Hamna. Nimeamua. Hakuna kitu chochote kile.
Ndio. Labda naye hajakudokeza labda mimi sababu ambayo ilinifanya mimi niache ni hii, ona mwenzangu kumbe ulisanukia issue mapema sana, baada ya kuniambia labda na mimi ningeacha tokea muda mrefu sana.
Hamna, hajaniambia hata kitu. Ni nyuma.
Ndio. Ya, safi sana. Pia tulikuwa tunawaona nyuma sana hapo yeye nani. Waga anaitwa nani tena jina? Mara nyingi naona kazi zake sana lakini jina yake ndio waga inanizingua sana.
Nani?
Ule ndugu yako ambaye mnakuwa alikuwa anaishi hapa hivi, nikikurudisha nyuma hapo kidogo mlikuwa mnaishi nyinyi wote hapa lakini simuonage tena.
Ah, Oprah.
Ndio.
Yeye anaitwa Oprah.
Na wewe naye ni Oprah pia. Sasa hebu tuambie sasa aliendaga wapi? Kwa sababu tukiangalia siku za hapo nyuma mlikuwa nyote pamoja nini, sasa ule kaenda wapi kwanza? Anaishi wapi mpaka sasa hivi?
Yupo.
Mnaishi naye hapa nyumbani?
Ndio.
Ndio. Mbona tujamuona sasa kaenda wapi? Au kuna maisha ambayo anaifanya siku hizi?
Hamna, anatembea tu.
Ndio. Haya, poa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mavideo vixen wenzako kwamba waendelee kujidai, watambe kwenye nafasi zako ambao ulikuwa unawachenchia, unawanyoosha jinsi gani unakuwa unasimamia na nafasi zako. Unawaachia uwanja mpaka sasa hivi. Hauna lolote au hautamani tena kurudi kwenye kazi yako.
Yaani hujanielewa. Mimi nakwambia hivi. Mimi kazini nitarudi lakini si sasa hivi.
Ndio. Kwa hiyo endelee kutamba na nafasi yako.
Watambe tu. Niwaachie kwanza muda.
Ndio. Okay. Na vipi tetesi ambayo ina trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii, vijana wanaoa wake wawili, labda wengine wanaishi na wazazi wao, labda unaweza kuwaambia kitu gani wewe mtu ambaye ushapitia kwenye maisha ya ndoa mpaka na familia yako mpaka sasa hivi?
Mimi sina kuwashauri. Kwa mimi kwanza hiyo mambo kwanza inihusu. Kwa hata akioa kama wewe hivi. Si ulikuwa unaoa? Mke wako akaenda Ulaya. Haya, ukipata mwingine mwanamke utaoa?
Kwa hiyo unamaanisha kwa hiyo hata nikichukua wawili, yaani nazungumzia wale watu ambao wanakuwa yaani ni vijana ambao bado wanaishi kwao lakini wanachukua wake wawili. Kuna mwingine amezungumza kwamba nimechukua wawili raundi na naongeza wale wanakuwa wanne kabla sijaenda nchi ya tatu.
Wanajiweza.
Wanajiweza na wanaishi kwao. Mara nyingi sana waga wanasema kwamba kijana kama bado anaishi kwao au tuseme amechukua mke amemtia kwake, amemtia pale nyumbani, wanasema kwamba anachukuliwa kama mtoto mwingine pale.
Sasa ile pale yani kwanza akioa hata mwanamke wa pili hata wa tatu. Hiyo hapo itakuwa ni nani? Yaani gharama yake yote itakuwa ya mama yake mkwe. Yaani unaona hata mwanamke hivi ataweza kuwa ameolewa, lakini gharama yote inakuwa wapi? Inatoka kwao. Kama hivyo. Kwa watu wengine wanaishi hivyo lakini inakuwa tu siri yeye na mume wake.
Na wewe mara ya kwanza kipindi uliolewa ulifikia kwa mama yako mkwe kwanza?
Nilifikia kwa mamangu mkwe. Yaani kwanza mimi sikufikia, yaani nilifikia kwa babangu mkwe. Mamangu mkwe mimi ashafariki. Kwa hiyo nikafikia kwa babangu mkwe. Mungu, yaani tuache tu mambo hayo. Yaani hiyo mada kwanza ishie hapo tu.
Kwa nini ishie hapo? Tunataka uwafundishe watu kwamba ukioa tayari umeshakuwa.
Hamna.
Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Ujibebe kwenye maisha yako kama hivyo. Unachukua hata uchukue wa 4, 5, 6, lakini kutegemea kwamba wewe tayari kuna mtu ambaye unategemewa na familia mtu mwingine nyuma.
Ya ndio hivyo.
Ndio.
Ila mimi nilikaa kwa babangu mkwe. Mume wangu mwenyewe alikuwa anatafuta. Unasikia? Kwanza yani niseme kwanza mume wangu alikuwa anatafuta, babangu mkwe naye alikuwa anatafuta. Pia na mawifi zangu yani wote kama sijakosea wote walikuwa anatafuta. Ndio hivyo. Kwa mimi sikuwa nategemea eti nyumbani kwetu au nini.
Kwa hiyo unaweza kutuambia nini mpaka sasa hivi kuhusiana na ndoa yako? Utarudi tena kuingia kwenye maisha ya ndoa au labda utaendelea kuwa single mother kufuatana na msimu ambao unaendelea kwenye mitaa tofauti na industry yetu?
Mimi hata yani mimi nikishaenda Ulaya au Mungu akisaidia mume wangu akifika huko nitaolewa, lakini mume wangu mimi sasa hivi yuko Ulaya. Kwa ndio hivyo.
Kwa hiyo bado unamsikilizia yeye pale, lakini ukifika Ulaya, kwa sababu unaweza ukaa Ulaya nyingine ya nchi tofauti, anaweza kuwa mume wako yuko Marekani, wewe unaelekea Sweden, unaelekea Canada. Sasa aone kama itakupa changamoto hapo kwenye nchi hizo tofauti tofauti hapo.
Akikuwa ananitaka atanifuata.
Ndio. Na kama hataki basi unachukua na mtu mwingine.
Ndio hivyo.
Haya, poa, safi sana. Ongea neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama au kwa watu ambao walikuwa wanaipenda sana kazi yako.
Nawapenda sana. Nawazidi kusapoti. Kama hivyo.
Okay, ulikuwa na Misadi Baba Ujini hapa ni JPS Online TV. Tunazidi kukupasha taarifa ambazo huwezi kuziona kila siku kupitia JPS Online TV na BR Camera, akiwa ni Kelvin kwenye makamera amependeza, huwezi kumuona.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.